Nipo huku. Mmetoka huko shambani?
Eh, mama, shambani tumetoka hapa.
Mmemaliza kulima?
Eh, yani hapa tumemaliza kabisa.
Mmemaliza matuta yote?
Mama, kulingana na hali ya hewa ya mvua, amebaki kama matuta matatu, tutaenda kuyamalizia tu jioni.
Mtaenda kuyamalizia saa ngapi? Maana nyie hapa sasa hivi mnatoka tu hapa na kwenye mpira.
Hamna mama. Tunawahi, tunaenda tu shambani mapema. Mvua tu ikikata tunarudi shambani kwenda kumalizia matuta hayo.
Inatakiwa mkae hapa hapa, maana nyie mimi nawajua. Yaani hapo kidogo tu mnatoweka. Shikeni pale majembe, muingie jikoni kunywa uji. Alafu baadaye nawaandalia na chakula cha mchana. Sawa wanangu?
Haya mama.
Haya, fanyeni hivyo sawa.
Swala likilenga kula. Yaani kwa kweli mahangaiko kwenye kunywa uji chapu chapu kweli. Shambani ndo tungekuwa tunapeleka hivi si hata matuta matatu yasingebaki.
Yaani wewe naye Lusanzu baba. Yaani hadi kwenye chakula unanisema?
Sasa kwa nini nisikuseme?
Wewe bana niache nile.
Umezidi.
Enyewe mnakurumiana tu kwenye chakula jamani. Hebu munywe kwa ustaarabu.
Ana wewe mwanao bana umezidi bana. Sasa na niongea hadi
Hapo sikia mimi ni kaka yako, usije kuona nirukia rukia.
Hapo sasa takuja niwachareze fimbo. Takuja niwachareze fimbo.
Sema tuna wewe mama unamteteaga sana mahangaiko. Utafikiri yeye si ndio nini?
Hakuna cha kumtetea.
Mimi nitaacha na kunywa uji, si unanijua mwanao mimi nilivyo.
Lakini kinachowafanya mnarumbana hapa kwenye chakula ni nini?
Haya basi mama, itaisha.
Eh, hivyo sasa. Mimi napenda ninawaona
Yaani mama kidogo tu kidogo tu tayari naye ameshajua sisi tunapendana.
Kuchoma mahindi umeona kazi. Kama hutaki acha, mtalala njaa na baba yako. Na unga haumo.
Naenda huko, unaenda wewe. Naenda njaa peke yako.
Wewe Mama Juma. Mama Juma.
Nini na wewe?
Sawa baba.
Marahaba. Wewe Mama Juma. Nili wako nitoka kiko yangu.
Nakutoka ki?
Kwa hiyo yani nenge yako kwa yani uleni bona kere wike shika yisumbe to kwa untale ni nani.
Kwa hiyo alegele kini.
Ane na ko shako yo na ye bana tu baka bana. Yo ole debo ko nengera kani hei.
Utadebo bese.
Ko nili ko tacholile.
Oya gehera itumizi. Leko boja wala gehera itumizi lebo jashiliwa. Ah? Zarau ke. Ulete kana kwa boja shawa wala kitumizi. Osha bange ge.
Alenga leka ke shibana. Alenga alenga alenga. Alenga. Nenda kwa kwanza mezi ka kungoko.
Mama na mimi
Bebe bebe.
Ko mulishaka kila siku.
Kalaka wo mwene lolo. Kalaka wo mwene kutende mwana. Kilemo shiporo wotoka wole wotoka woleka.
Nani wale shiporo?
Hoya.
Wiza noko kenye nena ngoko nituma kine
Utanitolia nale ngwani kanale nita nale keki. Kana kikoro wale je hanga na wana nale kine. Akosha mama ke. Echumizo ko kinyando ale.
Yande boye sawa ro kango na tore kemo.
Toraga kwani orotole ni babaisha ki. Kutogole ni babaisha ngoshe kwanza nanogile. Kila siku wafuma dilo okoshoka amendo noliko wendo robo sundo. Leti watu leishine ha kuja kutupigia kelele hapa. Kale huko kuliko kumeenda.
Mama, achana na hilo, nimeshakuwa refu.
Imeshakuwa lilevi kweli mwanangu, kila siku kwenye mabujubuju, matumizi kutoa hataki. Kelele kila siku.
Hela jana ukajitumila kasakala mnyumba mtema nale kugula makochi.
Herake herake ngoshebe herake. Ilo soya na matatizo yangu herake.
Nataka kuta makofia kwa mwaka huu.
Herake. Na afukushwe mahindi msage, sina muda wa kupika leo, mtajua mtaka kupika.
Eh. Sawa mayo jaga.
Naja hana ulibaja naleshoka.
Eh.
Toreja, toreja.
Naja.
Jitondanyage goko.
Nalejitondanya ne haha bewango jakoremelile.
Sawa sawa. Ate baba, ina takotolile. Neke koyo akeneleje nokotola ne ng'ombe jane joja joswa kwa ng'ombe ikana. Jagi. Nakotola. Manteka ndele mo ukatumila sizanto. Salau safi. Dada za hapa.
Nzuri kaka, karibu tupo.
Asante sana, asante sana.
Za huko nyumbani.
Za huko ni salama lakini sio salama sana kivile.
Kwa nini kakaangu tena sio salama?
Yaani dadangu, mambo mengi sana nimejaza kwenye kichwa changu.
Mambo gani tena kakaangu yanayokusumbua kichwani?
Dadangu, mke wangu ananichanganya sana.
Hebu kakaangu, naomba unielezee kiundani zaidi. Huyo mke wako huyo anakuchanganya kiaje?
Yaani dadangu, nimeshakuwa sasa hivi ndani kama nimeshaletaga yani simba mkali. Mtoto ukimwambia hili haeleweki. Kwanza mwanamke hata kama ukimwagiza kitu chochote hawezi akafuata. Mwanamke yani kioo na chanuo, kwenda kusukwa ndio zake. Yani wakati mwingine nguo najifulia.
Kakaangu, unaozungumza hayo ni kweli?
Dadangu, ni ukweli tupu. Hadi ninaambiwa nikoroge uji, nikoroge uji wa mtoto.
Wewe ndio inatakiwa utoe amri, mwanamke akusikilize kakaangu.
Nitajaribu.
Hapana, unakosea kakaangu, kusema utajaribu.
Hapana dadangu, unajua nini? Waambia uishi pale, na ndio maana nasema ni kweli, na ndio maana nasema nitajaribu.
Hapana kakaangu, usiseme hivyo.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Haya kaka, mimi nitajaribu kukaa naye kwa vile umenifikishia hili jambo, nitajaribu kukaa naye, naye ni mwanamke, takaa naye tayamaliza haya kakaangu, wala hata usiwe na wasiwasi kakaangu. Kwenda kuna vikundi baadhi baadhi anavyokuwa anakaa navyo vinamshawishi. Kwa hiyo hapo, kwa vile mimi umenifikishia kakaangu, usiwe na wasiwasi kabisa, tutaimaliza. Kuwa na amani kakaangu.
Ngoja mimi nikuache niondoke.
Nayo hivi.
Mwangauka wifi.
Wifi mimi mambo
Jawiza do wifi jako hiyo. Bali badani.
Josh.
Jawiza do jashko wifi.
Yawiza tu.
Wifi.
Niambie wifi.
Mguu hapa wifi yangu. Sasa wifi, nilikuwa nataka nikuulize kitu kimoja.
Niulize wifi.
Wewe huko nyumbani wifi yangu na familia yako mnaishije?
Kivipi wifi?
Maana sasa kakaangu mnataka kumnyanyasa.
Tumekuwaje tena?
Yaani sasa hivi kakaangu imeshakuwa yani mmemjazia maneno, mmemjazia maneno. Ni kwa nini lakini wifi yangu?
Maneno gani tuliyomjazia?
Kiukweli kakaangu analalamika hana amani na ndoa yake. Ni kwa sababu gani wifi?
Hana amani na ndoa yake kivipi?
Yaani wewe na mwanao imeshakuwa kikwazo kwa kakaangu.
Tumekuwa kikwazo. Unajua mimi siwezi kukuelewa. Tumekuwa kikwazo kivipi?
Sio kwamba unielewe wifi. Ninachokiongea hapo unanielewa.
Kwani kakwambiaje?
Kwamba unamnyanyasa, yani anakaa kama vile yani kama vile hayuko kwake. Na afu hivi huyu si ni mume wako? Kwa nini mume wako usimpe heshima? Yaani mume wako unamdharau kiasi kwamba yani mpaka na mtoto naye anamdharau babake.
Haya ndo nilikuwa nayawaza kila siku. Ugomvi hauishi ndani, kila siku maneno na mume wangu. Nikawa nawaza huyu mwanaume vipi, mbona anabadilika kila siku? Kumbe wewe wifi ndo unayempa maneno ya umbea.
Yaani unashindwa kufanya yako huko na watoto wako, unakaa kunikalia vikao na mume wangu unanijadili, si ndio?
Sio hivyo wifi, mimi nilikuwa na nia nzuri tu ya kukwambia ili kusudi we na mume wako mkae vizuri. Wewe unafikiri mume wako anavyokaa analalamika hivi unafikiri inakuwepo amani?
Nia gani? Analalamika, wewe unajua ananikosea nini mpaka inafikia hiyo hatua? Unakuwepo? Au unaletea maneno tu unaanza kubwabaji unaniletea maneno.
Kakaangu hawezi kuniambia maneno ya uongo.
Kwa hiyo ndo kaka unamwamini sana.
Namwamini kakaangu, hata mnavyofanya hivi sio vizuri.
Sio vizuri nini?
Elewa kuwa yule ni mume wako.
Bibi we, niachie ndoa yangu. Maana kama vile unanifuatilia sana.
Na mimi sina nia ya kukuvunjia ndoa yako, ila nimekuambia tu ili kusudi ujirekebishe.
Ah, nimeshachoka na mambo yako. Kila siku linatoka hili naingia hili, kila siku natoka hili naingia hili. Kumbe wewe ndio unayesababisha yote haya.
Sio hivyo hivi.
Sitaki umbea na mume wangu, niachie mume wangu.
Sio umbea, hata mimi sina nia mbaya, lakini nimeamua tufanyeje kukuambia ujirekebisha tabia unayofanya na mwanao sio nzuri, naye ni binadamu.
Kama wewe huna mume ni wewe. Tabia gani? Tabia gani? Yaani nimeshachoka na majungu yako wifi. Nimeshachoka. Hebu niachie mume wangu basi.
Nikuachie mume wako, kwani mimi nampeleka wapi?
Alinipenda mimi, hakukupenda wewe. Unajua unakompeleka sasa, kufika na kuanza kufuatia mambo ya kakako, maana yake labda unamtaka. Maana sikuelewi. Ndio hivyo.
Wewe wifi, unajua kwamba wewe wifi nilikuwa nakuheshimu sana wewe wifi.
Kama wewe ni mke mwenzangu useme unaniheshimu kitu gani?
Hivi unajua nilikuwa nakuheshimu sana wewe wifi.
Unaniheshimu kitu gani? Na mimi nilikuwa nakuheshimu.
Hivi wewe ni wa kuniambia maneno kama yaani mimi nitembee na kakaangu?
Na mimi nilikuwa nakuheshimu.
Hivi wewe unakuaje?
Kama hujiheshimu mimi nitakuheshimuje? Jiheshimu ili nikuheshimu.
Yaani kumbe nilikuwa nakuona mtu mzima wa akili zake nakupa ushauri unaoeleweka.
Mawifi nyinyi ni wanafiki sana nyinyi. Ha, mtu mzima hiyo kuio, mtu mzima hiyo kuio babu we.
Kumbe mtu mwenyewe ovyo tu.
Nenda hivi mwana kwenda, ukirudi utakonda bibi we. Unafikiri sijui mambo yako.
Mambo gani?
Unakaza yangu unakaza, sijui namtesa kaka yako, sijui nafanyaje.
Mambo gani? Yaani siku hizi mawifi wa sasa hivi, yaani sijui wapoje, hata waeleweki tu.
Mawifi nini?
Yaani wewe hata kakangu alikosea kabisa kuoa.
Mawifi kitu gani?
Yaani wewe mwanamke wewe. Yaani nilikuwa nakuona mwanamke wa busara, mwanamke wenyewe.
Alikosea kuwa kitu gani? Au ulitaka akuoe? Ulitaka akuoe wewe? Ulitaka akuoe?
Yaani mimi anioe kakangu. Hivi wewe wifi una akili gani wewe? Una akili gani wewe?
Ulitaka labda akuoe. Au wewe ni mke mwenzangu tunashare bwana, maana umeshakuwa na maneno sana mpaka sikuelewi.
Yaani wewe mwanamke wewe, sikujua kama utakuwa shetani kiasi hichi.
Mwanamke kitu gani? Ni shetani mimi, shetani wewe.
Wewe mwenyewe hapo.
Shetani ni wewe uliyemuua na mmeo. Unafikiri nishayapata, nishanyaka hapa mambo yako bibi wewe. Ulimuua mumeo. Sasa ufanye kumwambia ndugu yako na hayo ya kwamba kaka nilimuua mume wangu. Sio kukaa kubwabwaja mambo yangu mimi na kaka yako. Ya kwako yanakushinda. Ndio habari ndio hiyo bibi wewe.
Hivi wewe ni wa kuniambia hivi?
Huko. Achia mpaka na dadangu itakatika. Ndio ukafanya kumwambia kaka yako kwamba ulimuua mmeo.
I say, nasikiaga mawifi mcharuko ndo hawa watu sasa. Yaani wifi anakuwa mcharuko kiasi hiki.
Na ndo nishakwambia sitaki umbea nyumbani kwangu wifi kuanzia leo. Na nisikuone umekanyaga nyumbani kwangu.
I say, hapa kakaangu hapa amegonga mwamba. Hapa hamna lolote.
Yaani wewe. Shani.
Wewe mama, wewe ndio umwambie mama. Wewe si nimekwambia nikienda kule mimi nakuletea hata smartphone, wewe hutaki kumiliki masimu makubwa hapa kijijini.
Haya, haina shida, tusubirie tutoke ndani.
Wewe ndio umuite sasa. Mimi nakukubali wewe, mimi nakuaje na wewe? Wewe ndio unatakiwa umuite mama, sio mimi.
Kwani mwite sasa hivi?
Muite sasa.
Mama!
Enyewe mmeshaanza huko nje kunisumbua sumbua, shida nini?
Hapana mama, tuna shida na wewe.
Ai. Ai, naombeni mniambie, mmeniita. Haya, mmeniita mna shida gani?
Mama, unajua mimi na shida lakini sasa mahangaiko mwambie.
Mama, maana sisi tumekuita hapa tuna shida moja hapa la kaka. Shida hii moja.
Moja. Shida zenu huwa haziishi.
Hamna, ni jambo la muhimu. Kaka bana alikuwa naomba anataka kwenda kisiwani.
Kisiwani tena?
Na alikuwa ameniambia hivyo nije nikwambie.
Na hilo wazo mmelitoa wapi la kwenda kisiwani?
Huyu hapa mwanao huyu.
Naona sasa wewe naye mimi mama, kwa kweli nimeamua kwamba niende kisiwani na kule kisiwani naenda kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha.
Hayo maisha gani hayo wewe unaotaka kuniingizia kwenye kichwa changu wewe?
Mama, mwenyewe si unaona kabisa maisha yetu hapa kijijini.
Nakaa tu bila kazi hapa. Wewe mwenyewe mama unaishi kila siku unanitegemea mimi. Tafanya kazi gani sasa kijijini mama?
Hapana, kwa kweli mimi sijafi. Uende kisiwani? Mbona humu kijijini kuna kazi nyingi? Lusanzu, na tatizo gani wewe?
Sasa kweli mama, mimi nitafanya kazi gani hapa kijijini? Eh? Kibarua tu chenyewe heka nzima shilingi 5,000 nalilima wiki mbili. Lakini nikienda kisiwani bora Mungu anaweza kusaidia kule nikawa napata kama shilingi 30,000, 20,000. Nikikutumia 20,000 au 30,000 siku moja na mboga juu. Mama upende kula saa tu wewe. Sangara.
Hapana, hapana. Sijaliafiki bado.
Eti Mangaiko, kwani wewe mdogo wangu unaonaje?
Mama, mruhusu kaka, pengine labda akaenda kule akatusaidia sisi.
Ni kweli.
Mna msiniingizie hizo habari kabisa, msiniwekee mawazo kichwani mwangu. Tena sitaki kuwasikia.
Lakini mama,
Mama, ujue riziki ni popote. Hebu mruhusu kaka aende akatafute.
Hata kama riziki popote, kwani humu ametafuta ameshindwa kupata riziki yake?
jamani mama, ina maana kweli hata uone hali hapa kijijini jinsi ilivyo ngumu.
Hali ya kijijini ni ngumu, inatakiwa tunavumiliana nayo. Mbona nimewakuza, nimewalea. Mimi nilikuwa na maisha mazuri.
Lakini mama, uliwahi kusikia nani anazoea shida? Shida haizoeleki mama.
Ni sawa hata kama shida hazizoeleki, lakini mimi hiyo habari sitaki kuisikia, na kuanzia leo msiniingizie hiyo habari kabisa.
Mama.
Mama.
Odi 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 odi.
Nimewambia hivi. Karibu tupo kaka.
Asante sana, asante.
Ah, mjomba.
Karibu tupo.
Mjomba.
Ako. Ah, Msanzu.
Ah, shikamoo mjomba.
Karibu tupo kaka.
Maraba maraba. Ah, Mangaiko.
Ni nzuri.
Shikamoo.
Maraba. Ah, sasa.
Ngoja nije na kiti kwanza.
Adela kaka.
Waboko. Inobe. Jana kakine.
Jawisha tu kaka.
Ole hoi.
Ali hoi.
Ah, mnajaga kumashambe haha.
Leo twapumzikaga.
Eh? Ango. Ah, sawa sawa.
Za nyumbani anko.
Leo ili kaka.
Ah, za nyumbani salama.
Leta kiti.
Eti.
Eh.
Sawa.
Nimeamua nije niwatembelee kwanza kidogo hapa. Migogo lazimesha kataga.
Ah, yaani mjomba.
Na mguu nauma.
Mguu unauma tena kaka.
Acha tu.
Ulifanyeje?
Mautembezi haya.
Au pilika zako za shambani na wewe. Anko yani
Sika za wapi?
Au mamipira. Huyu naye sisi siku nyingi
Ah, ujanani ulicheza sana mpira mjomba.
Tumeshakuwa. Ah, wewe. Nilikuwa beki. Tena nilikuwa beki wa hatari, yule nilikuwa tarajiwa kwenye timu popote pale. Lazima wanitafute.
Ah, kumbe mjomba na wewe kwa.
Ukiniweka kule nyuma, ah, yupo hakupita.
Eh? Kwa kweli mjomba bwana.
Basi hizo mpira ndo zimekuzeesha sasa na ndo zimefanya mguu ukashtuka.
hawa wangu natudanganya wakati kweli.
Tumeshakuwa. Ah, anko. Ah.
Ulikuwemo kweli kama Wainonga. Sasa hivi.
Yaani kama Ronaldo.
Au ni Dickson Job.
Acha, tumeshakuwa.
Haya basi.
Hiyo habari za hapa sasa.
Si tu.
Ni nzuri tu mjomba.
Eh. Ah, sasa nimeamua niwatembee kidogo. Ah, alafu nikatumba kangu kama humu. Kenyewe huwa nimeshabakiza kadogo.
Yaani kaka hujataka tu kuvuta sigara.
Wewe ni kuacha sigara hamna. Kama.
Harari kumbe ulalamike.
Mtafikako, mtafikako. Kwa kweli mimi katumba kuna kapendaga.
Ila anko na mimi sidhani kama na mimi nitayavutaga. Na mimi kweli nitafikaga hatua.
Sasa hapo kaka, afadhali umetukuta na maongezi hapa na wajomba zako.
Sawa sawa.
Sasa huyu Lusanzu huyu ameniingizia habari, ananiambia kuwa anataka kwenda kisiwani.
Kisiwani tena?
Yaani ndio hivyo kabisa, ananiambia habari za kwenda kisiwani huyu mtoto.
Ah! Kwa kweli hao watoto sasa wameshindikana. Na kisiwani tena naenda kufanyeje? Kutafuta kazi, kuzurura au?
Sasa anadai kuwa aende kisiwani akatafute maisha. Lakini mimi nimemshauri hapa, ndio umetukuta hapa tunalizungumzia. Nimemshauri hata humu kijijini kuna maisha pia.
Mjomba, mimi lengo langu la kwenda kisiwani kule naenda kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha. Na maisha natafuta kwa ajili ya familia yangu ambayo ndio hii. Mimi nikienda kule nikipata lazima tatuma nyumbani. Kama unavyojua hapa mimi ndio kichwa cha familia. Na mambo hayaendi sababu hapa kijijini penyewe changamoto ya kazi, hakuna kazi. Mtu analima kibarua heka nzima shilingi 5,000 unailima wiki mbili. Yaani unakuja kupata 5,000 unajikuta matumizi ambayo yako nyuma yanazidi hata ile 5,000 ambayo umeipata kwenye mshahara.
Mjomba, ya kwenda kisiwani kwa kweli hamna. Siwezi nikakubaliana na wewe kutoka hapa kijijini uende kisiwani. Kwa kweli kisiwani mjomba, hamna. Hamna.
Mjomba, kwa nini?
Mi kisiwani kuna mambo mengi na watu hapa kijijini Wengi sana wa vijana wa hapa kijijini wanatoka wanaenda kisiwani, ila wakifika kisiwani lazima abadilike tu. Je, huyu mama yenu mtamwacha na nani?
Ni kweli kabisa kakaangu. Mi nimekaa hapa nikamshauri, namwambia, lakini mtoto hataki kunielewa. Akienda kisiwani, tabaki na nani hapa? Haya, tabaki na huyu. Hasa huyu na yeye hatimaye atashawishika tena na yeye kufanyaje? Kwenda kisiwani, mimi nitabaki na nani? Mimi nitakaa peke yangu hapa sasa kwenye huu mji.
Hapana mama, mimi lengo la kwenda kisiwani sio kwamba nawakimbia. No. Mimi kwenda kisiwani naenda kupambana ili kusudi nyinyi huko nyumbani mpate nini? Mahitaji.
Hapana, mimi sijakubaliana na hilo jambo lako.
Lakini mama, mimi mbona kama sioni kama kuna tatizo la kaka kwenda huko.
Wewe hapo wewe mwenyewe unaona kama vile hamna tatizo, lakini pale kuna tatizo kubwa. Kwanza wewe hapo bado uko mdogo, hujajua mambo ya kutembea. Hata huyu pia anaong'ang'ania kwenda kisiwani, hajui kisiwa, anasikia tu kisiwani, kisiwani, kisiwani.
Na mimi kwa kweli tu kiukweli ninachoona hapa, mimi naona kama vile nyinyi familia yangu ndio mnakuwa wa kwanza kunipatia tiketi ya umaskini. Kama naamua kwenda kisiwani kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, bado mnaweka vikwazo. Labda nyinyi kuna maisha mengine ambayo mnatarajia mimi nitayaishi.
Sasa unaenda wapi?
Yaani wewe Lusanzu, kwa hilo wazo lako tu hilo bado sijalifikiria hata kidogo.
Lakini dada, huyu mtoto wako huyu, hebu muangalie. Hii kesi nitakuachia, utaimaliza wewe na mtoto wako.
Lakini kaka, huu ni msalaba mzito huu.
Mimi hayo kwa kweli hayajanileta hapa. Ila nimeleta kama mzigo kako kwa kaharu ulinikopesha.
Ni sawa kakaangu.
Ina kenyewe kweli.
Au anko amedondosha?
Mwanangu hujaipitia?
Jambo sijaamka hapa toka nimefika hapa.
Yaani wewe kaka, wewe kwa kweli.
Mzee.
Sasa hapo ungedondoshea kule.
Wewe, nilikuwa nimeshaanza kutetemeka.
Kaka nawe bado. Na wewe kaka bado uko unatunza ya kizamani.
Wewe.
Unaona anko alikuwa ameshanisingizia tayari mimi. Mimi zile tabia sasa hivi zimeshaka za udokozi udokozi.
Sasa dadangu. Aka hapa.
Shaka ziache.
Haya kaka, asante.
Asante sana. Alafu wewe alikuwa nimeshaanza kukuhisia.
Ah, mna mimi hizo tabia shaka ziache anko.
Mahangaiko.
Zee. Aise karibu.
Asante sana. Sasa mimi nitawaacha. Ngoja mimi niwakimbie kidogo, naenda kuonjaonja tu pombe kwa mabura pale.
Kaka hujaachaga tu na wewe.
Pombe naipenda wewe. Yaani hapa naogopa kifo lakini siogopi pombe.
Aise, angalia usije ukanywa nyingi tukakuokota.
Ameshaanza misemo zake huyu hapa.
Yaani huyu
Acha acha
Mimi kwa kweli naogopa kifo, siogopi pombe. Jamani, kwa herini
Ela wewe mjomba.
anko tupo sasa.
sana. Asante.
Tuandae andae hapa hivi.
Nitapita siku nyingine.
Kaka karibu tupo basi.
Hapa nikitoka kwenye tupombe twangu huko, nitapita.
Haya kaka.
Haya.
Wewe fanya basi mfuatie maji huko. Alafu uje mwite mwenzenu watume mwende mkasage.
Haya mama. Haya.
Nimeshapata hela ya kusaga hapa na mboga.
Mahangaiko mjasahau. Mimi bwana nani kiukweli, yani mwisho siku itafikia hatua ngoja nichukue uamuzi mgumu.
Tatizo?
Sasa mimi mama namwambia niende kisiwani, alafu bado haniruhusu.
Ah. Kaka, wewe usijali kuhusu hilo. Wewe ongea naye, mimi namfahamu mama. Huwa ni muelewa sana. Kwa hiyo ongea naye vizuri, kaa naye. Umwambie tu shida yako. Mimi na imani tu atakuruhusu tu kile unachokitaka.
Sasa kama ni kuongea naye nimeshaongea naye mara ngapi, lakini bado mama hanielewi tu. Na wakati mimi muda huo naangalia hata muda unazidi kwenda, sina kazi yote hapa hapa kijijini.
Ah, baza. Tatizo wewe unawahi kukata tamaa. Acha nikupe story moja ambayo wewe hujai hata japo sijui mimi aliyeitunga nani. Iko hivi, kuna jamaa mmoja walikuwaga wamepewa kazi ya kufanyaje, ya kuvunja mawe.
Ndio.
Alipofika jamaa mmoja kati ya wale watu, alipofika kwenye jiwe moja, lile jiwe akagonga nyundo mara 100, lile jiwe alikuvunjika.
Ndio.
Akaachana nalo kufanyaje na kuondoka. Lakini wenzake walikuja na kugonga nyundo mara moja tu, Basi ile jiwe lilivunjika. Kwa hapo tunafundishwa, unajua ina maana gani?
Mahangaiko.
Tunafundishwa tusikate tamaa. Umeona?
Mahangaiko mdogo wangu.
Kama yule jamaa aliyepiga nyundo mara 100 alikupasuka, akakata tamaa na akaenda zake. Lakini wenzake walipokuja ligonga nyundo mara moja tu na kuvunjika. Kwa hiyo ilitakiwa nyundo mara 101. Kwa hiyo wewe ushafikia mara 100.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu.
Sasa wewe pambana.
Sasa mimi kama nyundo mara 100, mimi mbona nimeshapiga karibia mpaka mara 150 na kitu huko. Na bado hata haionekani hata dalili.
Je, kama inatakiwa ifike mara 200?
Mimi nitajuaje sasa kwa lini? Mimi kwa kweli siwezi.
Hangaiko!
Mama,
Mko wapi nyie?
tuko huku mama, tumekaa.
Mbona mmekaa huku? Mnafanya nini nyie huku?
Tukaa tunapiga piga tu story hapa na kaka.
Na wewe mbona una mawazo mwanangu? Shida nini?
Naye mwambie mama.
Sasa mimi mama kila siku nafanya tu marudio, wakati mwenyewe unajua kabisa kila siku jambo lile lile kila siku nalo lizungumzia.
Unajua nini mtoto wangu?
Mimi sijui chochote mama.
Najua ni kiasi gani mwanangu jinsi unavyoumia. Na mimi mwanangu sipendi kuumia. Sipendi niwe na kuona unakaa mnyonge. Hata na mimi pia moyo wangu unaniuma. Sasa ukikaa hivyo mwanangu, sijisikia amani. Ninachokuomba sasa, nimekaa nimefikiria ombi lako uliokuwa umeniomba. Basi mwanangu, nakuruhusu kwa moyo mmoja.